Wewe angalia jamani, Mungu wetu ana uwezo, anajua, anatambua kwamba mwanadamu peke yake hawezi kufanya lolote lile. Ndio maana Yesu Kristo, jambo la kwanza tumefundisha jamani, tumefundishana sana habari za uweza wa Roho Mtakatifu na kazi yake. Yesu aliwaambia wanafunzi, msiondoke hapa Yerusalemu, mngoje ahadi kwa Baba yangu niliyowaambia kwamba nikienda kwa Baba nitamwomba msaidizi, yule msaidizi ili aje awasaidie. Na msaidizi alijakuja. Kanisa bila msaidizi, kanisa bila Roho Mtakatifu, jamani, limekuwa ni vituko, tunaigiza. Mahubiri pasipokuwa na nguvu na uvuvio wa Roho Mtakatifu, tunaigiza. Uimbaji pasipo kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaigiza. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, kama Yesu alivyosema kwamba nyie msiondoke hapa Yerusalemu, ili muwe mashahidi wangu, ili muwe wale wafuasi wangu, msubiri kwanza mjazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Mjazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu Mungu akampambanua, Yesu akampambanua kwamba huyo atakuwa msaada kwenu, tena atakuwa mwalimu mzuri kwenu, atawafundisha. Huyo atawatia kwenye kweli. Huyo atawajulisha kwa habari ya dhambi, atawajulisha kwa habari ya dhambi, atawapasha habari ya mambo yajayo. Huyo jamani, huyo atawatia nguvu. Ndio maana Yesu akasema mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Na nguvu ni mamlaka ya kanisa. Mamlaka ya kanisa yamo ndani ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tukafundishana habari ya kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini na ndani ya kanisa. Tukaangalia kwamba tena jamani, ana mambo mengine ndiye mtoa vipawa.